Tulipoonana pale NY TV Kigamboni, nilikutabiria unabii wa gari. Liko wapi? Wewe nalazimisha gari lije. Hey, kwa sababu NYTV nilikutana naye hapa. Baada ya kukutana naye hapa, channel yake ilinitambulisha, ikaniongezea marafiki Amerika. Nilikushuhudia juzi, Caroline alisafiri kutoka Sweden akaja kanisani kwangu. Aliponitazama NYTV akapiga madirisha aluminium kanisa zima. Bosco na mke wake kutoka Uingereza wakatendewa muujiza na ubiri kwenye madhabahu ilikuwa pale kwa Pastor Tony, akaponywa Bosco. Akasema nasafiri na mke wangu tunakuja TZ. Nikamwambia welcome. Alifika TZ nikampokea, akawa amenibebea laptop kubwa ya milioni 2. Akaniambia pia nataka nifanye jambo kanisani kwako. Alinikuta nimepiga kama hivi chini, sijapiga malumalu. Nikamwambia nataka malumalu. Akapiga kanisa lote malumalu. Unapenda niseme? Viola, watu wa usalama huko Uarabuni kwenye vita, anaitwa Viola. Hawana muda wa ibadani, wenyewe ni Wakristo, wanasachi wahubiri kwenye simu. Aliposachi akakutana nami kupitia NYTV, TV yako. Bwana sifiwe. Tukaomba, Mungu akamtendea maajabu. Unapenda niseme? Mungu akubariki mpaka ushangae. Mungu akuinue hujui tu. Katika jina la Yesu aliye hai. Aliponiambia utakuwepo basi nikafurahi. Maana tulipoonana hapa Bwana alitenda maajabu. Viola ndiye aliyeninunulia ile kamera yangu ambayo iko kwa Mwahangila Video Production ya milioni 6 90D. Akaninunulia na simu kubwa ya milioni 2, na naendaga nayo taratibu, ninayo hapa. Lakini yeye anasema nikakutana na wewe huku, nikasachi wahubiri kutoka TZ, ukatokea wewe, wakatoka wengine, lakini nikamwambia mtazame huyu. Unapenda niseme? Waliosafiri kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, waliotoka Kenya, Uganda kuja Mbeya, hao ndio usiseme. Mungu akubariki mpaka ushangae. Mungu akuinue katika jina la Yesu aliye hai. Channel yako imeleta maelfu na maelfu kwa Yesu, na watu wameponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Na madhabahu ya huyu kamanda ninaiheshimu. Nilimwambia tumekutana na NYTV madhabahu nyingi, lakini madhabahu hii ilifanya makubwa. Tena wakati ndogo tu iko pale. Bwana sifiwe. Jamani, Bwana sifiwe. Nimekwenda Kenya, nimekwenda Malawi, nimekwenda Zambia, nimesafirishwa wengine na familia zao kwenda Kongo, ni NYTV. Na mimi nina channel yangu, ndio maana nasema mafuta yake Bwana muinue. Lakini hakuna aliyesema nilipokuwa nakufuatilia kwenye channel yako Mchungaji Mwahangila, ila nilipokuwa nakufuatilia kwenye channel ya NYTV, ulipokuwa naomba Mungu amenitendea 1 2 3, na wengine wamempigia huyu huyu. Wakati mwingine mimi sipokeagi namba ngeni, kwa hiyo watapiga mimi namba ngeni, kuna namba Mungu anasema usipokee. Juzi hata mzee wangu wa kanisa ananipigia sipokee, ikabidi ampigie mchungaji. Akasema save bwana, ndio nimesevu. Sasa wanapiga bwana, tunampigia hapokei, yeye ananirudia, bwana mchungaji, washirika wako wananisumbua, ninaomba wapokee. Ninaambia kwa neno lako ninawapokea. Unajua kwa nini pia nishuhudie? Bwana sifiwe. NYTV imenipa watu wazuri. Yaani watu wazuri wanatazama, lakini maagenti nao wanatazama. Bwana sifiwe. Kupitia NYTV pia Mungu aliponipa onyo, nilikutana na maagenti. Na mara ya kwanza nilijua nimepata watu sahihi. Nisikilize, sijawahi kukushuhudia. Nikapigiwa simu nikaambia tunaomba utupe budget nzima ya chakula unachokula nyumbani kwako kwa mwezi mzima. Tunaomba tuongee na mke wako. Nikasema nashukuru, nikamwambia Mungu hasa tunanitendea.
Nikamwambia unatumia gari gani? Nikamwambia naomba tupe unatumia mafuta kwa mwezi kiasi gani? Nikawatumia. Bwana asifiwe. Wakaniambia tuonyeshe hapo nyumbani kwako namna ulivyojenga. Nikapiga picha mji wangu, ni uwanja mkubwa nimejenga. Maana mimi nimejenga nyumba yangu huku kubwa, huku nimemjengea mke wangu vyumba vya wapangaji kama 10 na kitu. Nimemwambia mke wangu huo ni mradi wako. Dini yetu ni nzuri. Kwa hiyo nina akili. Naambia na akili, watoto wasije wakasema kanisa la baba, hili ni kanisa la Yesu. Kwa wenyewe nawasomesha shule za maana kuanzia nasari na kuendelea, shule za kulipia. Kwa hiyo wakaniambia Mungu akubariki mzee wa kanisa. Wakaniambia tupigie budget, nikawapigia nyumba, wakasema hapo nyumbani kwako tunatamani utengeneze vyumba ambavyo ni vya wageni hostel, tutakutumia pesa. Nikushuhudie. Baadaye wakaniambia tutakutumia pesa kwa West Union. Nikasema asante. Bwana, walinitumia hela baba. Ziliingia hela za maana. Nilienda nikavichukua nyingi mpaka natetemeka. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kwa sababu nimewapa budget, wakatuma hela, tuma hela. Baadaye wakaniambia tunaomba ibada zako ziwe live kama hivi. Nikasema asante Yesu. Nikawa natuma ibada live. Baadaye wakanipigia wakaniambia ondoa hapo, ndio sasa taa nyekundu ikawaka. Ondoa hicho chombo cha sadaka kanisani kwako. Nikasema itakuwa ngumu. Akasema kwa nini? Sisi tunakugharimia kila kitu. Kwa nini uweke chombo cha sadaka hapo? Ondoa. Nikamwambia mimi sio ministry. Mimi ni kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lina katiba, lina sheria za sadaka, lazima nitoe, maana kuna dhaka ya kanisa, kuna fungu la 10 la mchungaji, kuna hela ya vyuo, kuna mission, kuna nini. Kwa hiyo lazima nitoe. Wakasema sikiliza, achana na hiyo TAG, utakuwa maskini, sisi tutakugharamia. Hao watu hapo waje kanisani. Yesu akaniambia umeunganishwa na watu sio sahihi. Na wakaniambia ilikuwa ni Pasaka, wakaniambia kata passport yako, kila kitu, sisi tunakuandikia barua ya mwaliko, tunataka uje wahudumie watu. Nilikata passport ninayo. Nilikuja Dar es Salaam nikahangaika kila kitu. Niliporudi wakaniambia, Yesu akaniambia unakwenda kupotea, unakwenda kufa. Akasema hao watu wajibu maneno makali. Akasema asante Yesu. Unapenda niseme? Na Mungu ndipo aliponiambia usitegemee hela za kutoka nje wanazokutumia, sio wote ni sahihi. Bwana sifiwe. Nikaenda nikamwambia mke wangu, hapa natakiwa kutolewa kafara, hapa nachukuliwa kafara muda sio mwingi. Nikamwambia na mke wangu tumekula wote hela zao, kama ni kafara tuage wote. Haleluya! Pigia Bwana makofi mengi. Kwa hiyo kule nimekutana na watu wazuri na watu wabaya. Nikapiga simu na ni kweli. Nikasema Yesu, wewe ndio mfadhili wa kwanza. Bwana sifiwe. Nikapiga simu nikaongea nao usiku. Na yule mwanamke wamekaa tunaongeaga WhatsApp call, video call. Nikampigia, nikamwambia naomba kwa habari ya kutoa sadaka kanisani kwangu, hiyo haiwezekani. Kuanzia sasa sitaki hela zenu. Bwana sifiwe. Na wakati huo walikuwa wamenitumia hela zingine za huo mwezi. Nikamwambia Bwana Yesu, na hizi hela zao naenda kusaidia makanisa vijijini. Kuna kanisa nalinunulia sipika, nalinunulia power mixer, nalinunulia kila kitu, upambanage nazo wewe mwenyewe Yesu, hizo hela zao, na mimi sizitaki. Unapenda niseme nampenda Yesu wa Galilaya? Walichonijibu asante.
Wakasema kaa utakuwa maskini. Na hilo kanisa lenu la TAG utakuwa maskini. Wacha tusapoti wachungaji wengine. Kwanza kuna mchungaji mwingine tunamsapoti huko Uganda, sijui yuko wapi. Nikasema tena iwe mwanzo na mwisho. Nina wabloko haraka sana. Na nikaingia kwenye maombi nikasema, Mungu ninaomba unipe watu sahihi tu peke yao kupitia NYTV. Mungu akaanza kunipa watu sahihi. Nitaongea, alikuwa ni baba yake huyu. Nikapigiwa na watu kutoka Afrika Kusini, wakasema baba, tunataka tuwe washirika wako. Sisi tulikuwa washirika wa Moses Magembe, lakini baada ya kutoka TAG tumeona wewe utakuwa baba yetu. Nikasema mko sahihi. Wakasema tunataka tuanze kutoa mafungu ya 10, utushirikishe na vitu vinavyoendelea hapo kanisani. Ndio waliojenga lile kanisa lililoongezeka. Nimelipanua mimi, nimejenga kanisa kama hili likawa limejaa, nimeongeza bawa moja huko na lenyewe wakaliongeza na viti. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaniambia, Mungu naomba nipe watu sahihi tu. Nimesema niko makini kweli kweli. Unapenda niseme? Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele. Kuna siku moja watu wa nje tu, wewe ona, waliniandalia mkutano wakaniambia andaa crusade kubwa tupigie budget. Nikapiga budget ya milioni 15. Nikawapa watu kama 30. Nikashangaa wananipa hela kirahisi rahisi, naambia Yesu, hizi hela hizi zimetoka wapi? Nikapiga ule mkutano na mimi mfukoni nabakiwa na milioni 6. Yesu akaniambia uwe macho, hao wako kazini. Bwana sifiwe. Ninamshukuru Mungu, naongeaga naye kama baba yangu. Unapenda niseme? Nikamwambia Yesu, nikimaliza mkutano huu futa, nipe watu wengine. Mwingine akanitumia hela bila kuniambia, alafu ananitumia hela ananipigia, nimekutumia hiyo hela, ehe, nataka uondoke hapo TZ uende Kenya. Kule kwetu Kenya, ni mtu wa Kenya huyo. Nyumbani kwetu kuna madawa tumechimbia ukayatoe, kuna vingine wameweka chumbani, sijui kuna we. Akaniambia kuna lipete limoja liko mezani na kitambaa. Nikasema hilo lipete ni la nini? Anasema hilo ni la Illuminati Freemason, limewekwa pale na likitambaa. Kwenye hicho chumba utaingia, kuna zimepangwa dola za Kitanzania, dola za Kitanzania, dola 600,000 zimepangwa kwenye hicho chumba. Kwa hiyo hiyo panda ndege nenda. Kwa ukienda pale ukishatoa vile vitu tuambie tukufanyie nini. Amenitumia hela ananipa masharti. Nikamwambia Yesu akaniambia ukienda kwenye hicho chumba ukiingia tu, yani ukiingia milango yote itafungwa, hautoki milele. Nikasema asante Yesu. Nikasema huyu anafikiri ni mimi yule mchungaji ambaye ni, na amenitumia hela kwenye akaunti yangu, hajaniambia, ananipigia. Na wote wanafuatilia NYTV. Chaneli yako ni kubwa. Wanafuatilia walokole, yanafuatilia mapepo kutoka kuzimu, yanafuatilia maagent, maana najua kupitia channel hiyo kuna maelfu na maelfu, na ni channel pendwa ya kiinjili ambayo watu wanapenda, maana unarusha injili iliyonyoka tu peke yake. Kwa hiyo huko shetani nao wanapiga vita kweli kweli, sio kidogo. Yule nikamwambia hivi, hela ulionitumia sikurudishi, na Kenya siendi. Aliyekuambia utume hela kwenye akaunti yangu nani? Nikamwambia unataka niende kwenye chumba umeweka pete yako na likitambaa, alafu humo kwenye chumba ndio umeweka hela zako ziko dola 600,000. Nikamwambia unafikiri mimi ni yule mchungaji choka mbaya ambao unasema huu ndio utajiri? Nikamwambia pumbavu. Akasema sikiliza, wewe ni mchungaji gani? Ni mchungaji gani unataka kusaidia watu? Sisi yale mapete yanaua watu kwenye familia yetu tunaisha. Ninataka uende utusaidie. Nikamwambia huko siendi, Yesu amenikataza. Na Yesu aliniambia ukienda, ukiingia, unashangaa mlango ulikuwa unauona ukuta unafunga mbaa. Unataka utoke huku ukuta mbaa. Umeshachukuliwa, watakutafuta duniani, haupatikani, ndio duniani unaishi huko huko, utalambwa viboko wewe.
Wapigwe wasipigwe? Pigia Bwana makofi mengi. Kwa hiyo nimekutana na visanga mbalimbali baba. Kupitia chaneli yako nikatembelewa na Mtanzania anaitwa samani kama atakuwa ni ndugu yako ndamtaja na jina. Anaitwa Ramek. Kijana mdogo yuko pale Mwanza mjini. Anafanya biashara pale, ni mfanya biashara mkubwa. Hawa wanauza madawa ya hospitalini, maduka gani yanaitwa hayo? Nini? Mafamasi. Ukifika pale ile pharmacy iko Mwanza mjini ya Ramek. Imeandikwa Ramek Pharmacy. Bwana sifiwe. Samani kama ni ndugu yako Msukuma wa Mwanza. Huyu naye anafuatilia huko. Yeye yuko Freemason, yuko kwenye level ya Illuminati, yani ni kama mtu ambaye ni doctor na degree 3. Ametoka kwenye Freemason ameingia Illuminati. Sikiliza. Akanipigia simu video call, akaniambia pasa nakuhitaji Mwanza. Nikamwambia kufanya nini? Akasema nahitaji unisaidie. Bwana sifiwe. Anasema tumekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kupitia channel ya NYTV. Kwa hiyo akasema wewe unaweza ukanitoa huku niliko. Nikamwambia uko wapi? Akasema mimi nina cheo kikubwa sana, ni Illuminati. Ninakula chakula changu ninachokula mimi, nimepewa kazi. Nina hela ndio, nina biashara kubwa ndio, mimi ni tajiri. Hapa ni kijana mdogo lakini amiliki nyumba gorofa hapa. Anasema lakini chakula changu mimi kila siku ya Mungu lazima ninywe lita 2 ya damu ya hezi ya mwanamke. Nikamwambia kwa hiyo ninaomba uje Mwanza, ninataka nikate tiketi ya ndege. Yesu akaniambia usiende. Huwa napenda ukiwa jito la imani Yesu anaongea nawe. Nikamwambia ratiba zangu zimeshona, siwezi kuja. Akaniambia mchungaji, wewe umewekwa kwa ajili ya kusaidia watu na kuomba Mwanza. Nikamwambia siji. Akasema basi nakuja mwenyewe. Nikasema njoo. Ni kweli akakata tiketi ya ndege Mwanza Dar es Salaam, Dar es Salaam Mbeya, akanitumia kwenye WhatsApp akasema tiketi zangu nakuja kesho. Tunaongea video call. Akasafiri kweli, amefika Yesu Kristo. Yesu akaniambia huyo ametumwa, wanakuwinda kweli kweli, uwe makini. Nikamwambia sasa Yesu nakutana naye vipi? Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wengi tunakufaga kijinga. Kwa nini? Kwa sababu hatuombi msaada. Mimi nikapiga simu kwa watu kuomba maombi. Nikamwambia nimeingia vitani, ninawindwa. Ninaomba msaada. Endeleeni kuomba. Nimeshatumiwa kikosi kimekuja. Wakafika Mbeya, akasema nimefika Mbeya, niko kwenye hoteli moja hapa Soweto. Nikamwambia naweza nikakufuata hapo Soweto? Akasema hapa usije kwa sababu niko kwa jamaa yetu ambaye nayo yuko lodge nyingine na mimi niko lodge nyingine, tunafahamiana. Naomba usije, mimi nitakuja kanisani kwako. Nikamwambia kanisani kwangu unapafahamu? Anasema lamani yote sitaki kuuliza, nafika. Nikasema aha. Nikamwambia watu, nikaingia kwenye maombi. Yesu akaniambia pishanisha masaa mawili. Akisema nakuja saa 4, kutana naye saa 6. Akisema nakuja saa 6, kutana naye saa 8. Akisema nakuja saa 8, kutana naye saa 10. Na akaniambia usikae naye ofisini wala hapo, kikao utakachokaa naye nenda kakae naye madhabahuni kama hapa. Yesu ananipa ramani yote. Bwana asifiwe. Nikamwambia mke wangu endelea kuomba, mume wako ni mpiganaji katika ulimwengu wa roho. Sasa huko NYTV imenitangaza ninawindwa kisawasawa, wamenifuata. Bwana asifiwe. Akaniambia tulienda pale Dar es Salaam kwa huyo mtume anayevuma hapa Dar es Salaam. Anasema nilipofika yule ni mwenzetu, kumbe tuko loji moja, tumetofautiana tu maloji. Kwa hiyo tunakutaka wewe ndio unaweza ukatutoa, wale wengine ni wenzetu. Nikamwambia okay. Na ni kweli asubuhi saa 4 wamefika kanisani, na mimi nikawaandaa vijana wangu. Bwana asifiwe. Ukiwa mshirika wangu ukija Mbeya, kijana kama hivi ujiandae kuwa bomu la kutestiwa. Si vitani, wanajeshi wako hapa, si kuna watu wanawatanguliza mbele kuangalia kama njia ni salama.
Kwa hiyo ukiwa mshirika wa Mwahangila uwe tayari kuwa bomu la kutestiwa. Na sikuambii kwamba hapa na kutesti. Wale vijana nikaambia kaeni hapa kanisani, walikuwa watatu. Kuna wageni watakuja, wakija waambieni mchungaji yuko kwenye maombi, atakuja baada ya masaa mawili. Wao wakajua ni wageni wa kawaida, wakakaa. Kumbe vijana wangu wanatestiwa mabomu. Bwana sifiwe. Inasema saa 4 kamili wamefika. Wametua na gari lao hatari baba. Mashine mashine. Wako watatu, dereva, Rameki mwenyewe, alafu na sekretari wao binti moja amevaa mavazi sijawahi kuyaona. Amesuka msuko, anang'aa hatari. Wakanipigia vijana wangu, bwana wamefika. Nikamwambia waambie mchungaji yuko kwenye maombi, saa 6 ataingia hapa. Nimekaa maeneo na mimi naambia Yesu nipange technique. Yesu anaambia ukifika pale usikae naye kule nyuma, nenda naye madhabahuni kwako. Tena sio pale unapohubiria, madhabahu ndiyo hemaya yako. Ukimweka kati ya hemaya yako hatafanya kitu. Mungu akaniambia ametumwa kukumaliza. Ungekubali kwenda Mwanza, ulipangwa kupotezwa. Na hapo nikasema asante Yesu. Mungu aliniambia usije ukapokea pesa yake itakayotoka mfukoni hata shilingi 100. Ukipokea noti yoyote inatoka mikononi mwake umeenda. Nikasema asante Yesu. Nikakaa saa 6 nikawasha gari, nikaondoka nikamfuata. Fika pale kanisani nakuta ndinga imepaki kama hapo. Nikasema kumekucha Yesu, wamenifuata. Nikaingia nikakuta wamekaa kama pale, wako watatu. Yule Lameki kwa sababu tunaongea naye kwa video call, sura yake naifahamu. Nikamwambia yule Lameki, akasema Yesu amwe Lameki. Nikamwambia okay, welcome, karibu. Nifuate. Akasema twende wapi mchungaji? Naambia naomba tukae pale kwanza. Hawa akasema huyu ni dereva, huyu tu tumekuja naye tuko pamoja kwenye. Nikamwambia haya, hawa wakusubiri kwenye gari, wewe njoo pale. Nimeshakasirika. Akasema kwa nini tusikae hapa? Nikamwambia unifuatishe masharti yangu. Umeingia kwenye hemaya yangu, unifuatishe. Akaja moja kwa moja, nikaweka viti. Yesu akaniambia unapoongea naye usipepese macho, unamwangalia hivi, umemkazia huku naongea, unaona kikamanda. Nikamwambia Yesu kwa nini? Akasema kwa sababu ukipepesa macho ukaangalia pembeni kidogo namna hii, yeye akifumba macho akafumbua, yani kope zake zikifumba mara moja zikafungua, ameachia mishale zaidi ya 1000. Kwa hiyo unaweza ukaanza hapo hapo unateketea. Ili ashindwe kuachia, hakikisha unapoongea unamtazama, yani unaongea wala ukwepeshi macho. Ilikuwa kazi. Wala hufanyi nini? Unapenda niseme? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Mwambie jirani yako pokea mamlaka ya kirokole. Mwambie jicho lenye Yesu ni namba hatari wewe. Haleluya. Halikamatwi kijingajinga wala halifi kinyonge nyonge. Wewe alipokaa akashangaa na mtazama, nikamwambia karibu Rameki, umesema kwamba unaishi kwa kunywa damu za wanawake. Unavichukuaje? Anasema pale kwenye pharmacy yangu dukani na kwenye biashara nyingine pale mlangoni nimekinga ndoo. Anasema mwanamke yeyote anaingia akiwa siku yake ya hedhi, yeye anajua anaingia, akifika pale mlangoni anavuliwa nguo zote. Kwa akifika pale amevuliwa nguo zote, kila kitu. Anatakiwa atoe sadaka ya damu, anachangia pale. Anaingia dukani akiwa uchi wa mnyama. Yeye hajioni, tunamhudumia ila sisi tunamwona. Anasema kwa hiyo huwa anachangisha hiyo damu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akuponye mwanamke kama upo unaingia tarehe ambazo hazieleweki kwenye siku zako. Katika jina la Yesu, Mungu amemuumbia mwanamke kwa mwezi ataviona siku zake mara moja. Ni uumbaji wa Mungu kwa mwanamke, sio mfululizo, Wala sio zikate kwa mwezi. Nenda kazione siku zako vizuri na bila shida yoyote, kwa jina la Yesu aliye hai. Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Akasema tunachangisha, kwa hiyo kile mimi ni chakula changu. Naangalia na muangalia hivi, wakati naendelea kuongea macho haya ya kwake yakaanza kuwa mekundu kama damu. Namwambia mimi umenifahamia wapi? Anasema nimekuwa nakufuatilia kwa njia ya NYTV, ndio na wakati wa ubiri na ufuatilia, nafuatilia sana wewe. Nimeona wewe unaweza ukanisaidia. Lakini Yesu akaniambia huyo hataki msaada, ila anataka uingie kingi ukijua mimi mchungaji Mwahangila nina upako, nina upako mpaka huyu amenifuata, ili uanze kuombea na kubandika mikono. Ukishaingia kingi unalambwa. Kwa hiyo Mungu akaniambia uwe makini, huyo yuko kazini. Akaniambia kwa hiyo nimekuja, ninaomba unisaidie, na ikiwezekana twende wote Mwanza ukanisaidia. Akaambia nimejenga gorofa, lakini pia uniambie, sikiza hicho niambie, uniambie sadaka yoyote utakayotaka nitoe, nitatoa kwa sababu nina pesa benki, lakini kule nyumbani nina chumba changu ambacho nimeweka hela zangu. Hicho chumba ni chumba cha ibada, haingii mke wangu wala watoto. Kwa hiyo ninaomba unisaidie, niko tayari kutoa sadaka yoyote utakayoniambia nitoe. Nikamwambia sikiliza, mimi sina shida na sadaka yako. Nikamwambia fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, mimi Mungu alishanipa hela. Kwa hiyo usiniongeleshe habari ya sadaka, ninataka niongee na wewe. Macho yake yakaanza kubadilika na kuwa damu. Baadaye anaanza kusema, mchungaji, nasikia kama hali kama anatetemeka, nasikia hali imechange mwilini, pressure. Na mchungaji, naomba, anatoa 10,000 wakanunue maji, naomba waninunulie maji, naomba maji. Yesu aliniambia usiguse hata mia yake. Pale pale nikakumbushwa, usije ukagusa hiyo hela. Nikamwambia Rame, kirudisha hela yako mfukoni, unataka maji? Wale vijana niliwaambia msikae mbali. Nikamwambia madogo, hapa kuna vita, zitapigwa za kiroho, zikishindikana zitapigwa za mwilini. Nikamwambia zikipigwa za mwilini, mkiona jamaa na nizidi madogo njoo. Hii ngoma inapigwa rohoni na mwilini. Haleluya! Wapigwe wasipigwe, piga kolo, sema ya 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 ya. Kise jirani yako mwambie pokea mamlaka ya kibabe. Unapenda niseme? Nikamwambia vijana lete maji, lete maji, lete maji. Akaenda akaleta maji akanipa. Nikamwambia Yesu, ninabadilisha maji haya yawe damu ya Yesu aliye hai. Anapokunywa tu ngoma inaisha. Nikamwambia huyu simwachi, kufa na afe. Anaporudi Mwanza irudi maiti. Niliwahi badilisha soda. Mungu akinipa nafasi nitakuambia. Alinijia mchawi mmoja chifu kubwa, ameingia asubuhi kwangu bila taarifa, yuko sebuleni. Nikamwambia mke wangu mpe soda. Analeta soda, nikamwambia Yesu, hiyo soda naibadilisha iwe damu ya Yesu, na damu ya Yesu uwe sumu kwa mwanga. Anapokunywa huyu, anakunywa ni sumu bila kuelewa. Akitoka hapa kwa heri. Unaniangalia. Wapigwe wasipigwe, pokea mamlaka ya kilokole. Lilokole ni jitu lisilo la kawaida. Kataa ukawaida. Sema amen. Nikabadilisha ile maji, nikamwambia maji iwe damu ya Yesu. Anapokunywa anakunywa ni sumu. Walikuja kunimaliza. Nikampa maji. Nampa maji, simu yake inaita video call. Ananiambia mchungaji, napigiwa na kiongozi kutoka Uingereza. Ananionyesha lizungu limoja, meno yake limejaa ugolo, linaongea ugolo. Anasema huyu ni kiongozi wetu, wananitafuta hawanioni, wananitafuta hawanioni. Nikamwambia na hapa hawawezi kukuona, upo kwenye hemaya yangu. Ndio maana ya kukukalisha madhabahuni. Yaani darubini zao zitapigwa waliko hawakuoni, watatamani waje wakusaidie. Hapa umeingia kwenye hemaya yangu. Hii hapa ni hemaya ya Tony Kabuta. Hii hapa. Hapa ndio pana majibu. Akitamka hapa ni mbingu zinaongea. Lolote analokuongeleshea hapa Pastor Tony ni mbingu zinaongea.
Hii hemaya ni hatari. Nikamwambia hapa Bwana, nimekuweka kwenye 18. Pale nikamfafanulia, nikamwambia sikiliza Ramek, hapa uko kwenye 18, hakuna anayekuona, ni mimi na wewe, na hapa leo zitapigwa. Nilipotamka akasimama akanibadilikia. Nikasema tayari kumekucha, hapa zinataka zianze za mwilini, maana za rohoni zimeshindikana. Nikamwambia Yesu, zamani nilikuwa na Luka Sambarasoti na chana mishamba, leo nitachana na mishamba. Unapenda niseme? Pokea ubabe wa kilokole katika jina la Yesu aliye hai. Pokea mamlaka ya kilokole. Nenda kayaweze yaliyoshindikana, nenda kayaweze, kayaweze kwa jina la Yesu aliye hai. Piga kelele, sema amen, sema fire, sema Yesu, sema Jesus. Madogo nao wakasimama. Niliposimama akaniambia, kwanza mimi naondoka, mimi natafutwa. Nikamwambia unaenda wapi? Rudi hapa. Akasema sirudi, naondoka. Macho mekundu, anahema. Nikamwambia na ukiondoka hapo ufiki popote. Ulikuja kunijaribu. Hii inaitwa Kamanda Borodoza Katapila Tinga Tinga Osama, niliyejitoa muhanga kwa ajili ya injili ya Yesu aliye hai. Ukiniangalia ni kafupi kembamba ka kijana kadogodogo, ila hii ngoma nzito mwanangu haipimiki. Ukinipima unapimwa mwenyewe. Unapenda niseme? Akakimbia akaingia kwenye gari lake, akamwambia dereva, washa, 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 washa gari, washa. Na mimi nikatoka mpaka pale nje, nikasema haufiki popote, na Mwanza inapelekwa maichi. Sante watu mnanisikia kwa NYTV, mnafuatilia, wengine kule Mwanza. Ndio nilirusha lile kombora. Kwa heshima na taazima, poleni ambaye mlihusika kwa ndugu yenu, sijui kama biashara zake zinaendelea. Poleni sana. Tikise jirani yako, mwambie umeichukua hiyo. Mwambie sasa tunataka tukatae magonjwa. Simama mahali ulipokaa.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa? NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
NYTV ni chombo bora cha Bwana.